Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Makofi mengi tafadhali.
Katika maadhimisho hayo, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Mifugo, Maliasili na Umwagiliaji Seif Shaban amesema takwimu zinaonyesha kuwa idadi kubwa ya Wazanzibari hawana tamaduni ya unywaji wa maziwa licha ya kuwa maziwa yanayozalishwa katika visiwa hivyo ni kidogo.
Sisi Tanzania na hata Zanzibar, kiwango chetu cha unywaji wa maziwa bado kiko chini, ingawa wenzetu Tanzania bara wao kidogo kinatia moyo kwa sababu wako kwenye asilimia 62, maanake wako zaidi ya asilimia 50. Kwa hivyo inatia moyo kidogo, lakini sisi Zanzibar kwa kweli bado kiwango chetu si kizuri. Kwa taarifa tulizonazo tunakunywa maziwa ya lita 25 kwa mwaka. Kwa hivyo kwa kweli ni kiwango ambacho ni kidogo, na kikao hichi cha leo na tulivyojilabu hapa, nategemea kwamba mwakani tukifanya shughuli kama hii basi tutazungumza lugha nyingine, pengine tutawazidi wenzetu Tanzania bara. Na sababu kubwa ya kiwango hichi kwa kidogo cha unywaji wa maziwa na bidhaa zinatokana na maziwa kwa Wazanzibari wengi, haswa wale ambao hawana ng'ombe katika kaya zao, hawana desturi ya kunywa maziwa. Na hili pia limezungumzwa hapa. Hata wakati mwingine mtu mfugaji wa kuku, yeye anazalisha mayai, anazalisha kuku, lakini yeye mwenyewe ukienda ukamuuliza lini wewe umekula yai, basi anapata kigugumizi. Lini umekula kuku, atapata kigugumizi. Kwa hivyo, na hii imejitokeza pia kwenye swala hili la wafugaji wa ng'ombe. Imeambiwa hapa moja ya sababu ni wafugaji wetu hawana utamaduni wa kunywa maziwa. Hili linadhihirishwa na takwimu za kiwango cha maziwa ambazo tumeziwasilisha hapa leo. Umuhimu wa matumizi ya maziwa ni muhimu kwa mnasaba wa mwanadamu, na umuhimu huo umegawika katika sehemu tatu kubwa. Zote hizi tayari zimeshazungumzwa, lakini na mimi naomba niziongezee nguvu tu. Umuhimu wa unywaji wa maziwa umegawika katika sehemu tatu kubwa. Sehemu ya mwanzo, maziwa kama alivyozungumzwa, kwa kweli yana umuhimu mkubwa sana kiafya. Maziwa yana viini lishe mbalimbali ikiwemo protini, wanga, vitamin A, B na C, madini ya mafuta. Aidha, maziwa huimarisha ubongo, huimarisha meno, huongeza kumbukumbu na nguvu wakati wote, huimarisha misuli na huimarisha kinga ya mwili dhidi ya maradhi.
Sambamba na hayo, Mkurugenzi Idara ya Maendeleo na Ufugaji Zanzibar Asha Zahran Juma amesema sensa ya kilimo ya mwaka 19-20 Zanzibar ina kaya zinazojihusisha na ufugaji wa ng'ombe zaidi ya 55,000 zikiwa na ng'ombe zaidi ya 270,000.
270,707 sawa na asilimia 99 ni wafugaji wadogo wadogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wafugaji Zanzibar wengi ni wafugaji wadogo wadogo. Wafugaji wakubwa ni kama 291 tu, sawa sawa na asilimia 0.1. Ndugu mgeni rasmi, kwa takwimu hizi zinaonesha Zanzibar wafugaji wengi ni wafugaji wadogo wadogo na wafugaji maskini, na wanategemea kipato chao cha kuzalisha maziwa ndio kinachowasaidia. Sambamba na hiyo, ndugu mgeni rasmi, wastani wa uzalishaji wa maziwa kwa ng'ombe, tunasema ng'ombe hao wa kisasa au chotara, wastani wake kwa siku ni lita 10. Aidha, kwa ng'ombe wetu wa asili hawa kwa wa kienyeji, wastani wake ni lita 3 mpaka lita 3.5 kwa siku, kwa mujibu wa utafiti mdogo tulifanya katika idara yetu ya maendeleo ya mifugo mwaka 2020.
Mwaka 2017 mpaka 2019 kupitia mradi wa kuendeleza maziwa Afrika Mashariki tulianzisha programu ya unywaji wa maziwa mashuleni tukiwa tunalenga kufikia wanafunzi 10,000. Lakini mpaka mradi unakamilika katika kipindi hicho tuliweza kufikia wafugaji 16,134 wakitokea katika shule 25 za binafsi pamoja na zile za serikali katika mikoa ya Njombe pamoja na Mbeya. Tafiti Okay. Sawa. Programu hiyo iliweza kusaidia sana kuleta matokeo makubwa sana hususan kwa zile shule ambazo kwa zimepata maziwa. Kuanzia kwenye ufaulu shuleni uliweza kuongezeka kutokana na mahudhurio kuweza kuwa mazuri, na hata wanafunzi wengine kutoka shule ambazo walikuwa hawanywi maziwa waliweza kuhamia zile shule ambazo zilikuwa zinakunywa maziwa ili waweze kupata na wao maziwa. Lakini pia lishe pia za wanafunzi ziliweza kuboreka kutokana na unywaji wa maziwa.
Lakini lengo ni kukusanya zaidi ya lita 2000 kwa siku. Zikifika hapa zinapimwa, lakini nyingine zitachujwa ili kupata bidhaa zinazotokana na maziwa, maziwa ambayo yanaweza kuuzwa katika maeneo yote yale, kwa sababu watu wa ZFDA wakati process hizo zinafanywa na wao wapo wakiangalia, na ni sehemu ya utekelezaji wa jukumu lao. Lakini si hao tu, hata wale wa viwango Euro Standard nao vile vile hawako mbali, wako karibu na wametupa baraka zote kufanya shughuli hii hapa. Kwa hiyo taasisi zote za viwango zinazostahiki hapa nchini, kituo hichi imezingatia na tunafanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba Wazanzibari tunawapa chakula kilicho bora na kwa ajili ya ukuzaji wa afya yao.
Unywaji wa maziwa utatuongezea ufahamu na kuweza kufaulu mitihani yetu.
Zoezi hili la unywaji maziwa litafanya wale waliotoroka skuli kurudi skuli.
Zoezi hili litasaidia pia na afya nzuri.
Hadi kufikia sasa Zanzibar inakusanya maziwa lita 500 kwa siku, wakati lengo lililowekwa kwa sasa ni kukusanya lita 2000 kwa siku. Kauli mbiu katika maadhimisho ya unywaji wa maziwa maskulini inasema maziwa bora, safi na salama huleta mali na afya. Kutoka Zanzibar, Omar Abdallah, EATV.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.